Ibra, niko coordinateur wa société civile leader visionnaire et nationaliste.
Leo na jana mumeanzisha harakati katika commission ambayo imeundwa ndani ya mji wa Uvira kufuatilia vipimo vya barabara N°5. Tuambie kazi hizi mmeziona namna gani tangu jana?
Ndio kazi zetu tulitumika jana na leo tunaona kama tunatumika vizuri, kwa sababu descente ya kwanza yenye mairie ilifanyaka na mabureau zingine zote za l'État waliendaka wanatia mapiques mu 30 mètres. Après nyuma, après mairie huko wengine walikujaga pima bakarudisha ile barabara wakaipunja, lakini tulikia kuona kama raia yetu nalalamika kama mètres 30 yenye walitupatia ienei, njo tukamlomba maire de la ville atusaidie turudie tena mubarabara ya mara pili ili turudilie tutafute zile mètres. Vraiment tunazitafuta mbarabara tunazipata, mètres zinaenea na tunaenda tunatia mapiques fasi yote kwenye gisi walipimaga kumwanzo, ndio tulirudilia na tunaona kama zile mètres zinaenea ziko kweli.
Upande wenu hii kama shirika la kiraia mumeona hali gani kwa raia wale ambao nyumba zao zimelengwa na hizo mita ambazo mmeziona?
Vraiment sisi gisi upande wetu tunaona kufuatana na planche ya barabara yenye l'État ilitupatia, kuko waraia wa ndugu zetu wenye walijengaka vibaya wakaingia muile espace ya l'État, na unaona kama unajenga mu espace ya l'État, ujue kama ipo siku serikali italamuka itarudilia zile mamètres zake. Bo ningeomba kwa raia yetu isikilize kwa sababu na ifuatilie vizuri juu Uvira ya leo haiko njo Uvira ya jana. Uvira ya zamani tulikuwa na gari kidogo, mtu mmoja ndio alikuwa na gari mquartier moya, lakini leo tunaanza hesabia jeune mmoja iko na gari sita, gari 10, lupango moja iko na gari 10, gari sita, gari munane. Tunaona kama Uvira ya kesho inaomba tuprévenir barabara iwe ya kabambi, ili tuprévenir famille zitakuja kesho, labda mugini itapanuka zaidi kuliko leo.
Tunakushukuru.
Ndio, merci beaucoup.
Jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo, mimi ni Cyprien Kaindo PCA wa SOCILIVE.
Leo munamaliza kazi ambazo commission ambayo imetolewa na mairie ya Uvira kwa kupima hizo mètres za barabara. Tuambie umepokea namna gani hii kazi mmefanya?
Kwa kazi ambayo tumefanya kwa siku ya leo, kwanza tunashukuru serikali na tunashukuru zaidi Conseil de Sécurité kwa kusikia malalamiko ya raia ya kusema kwamba upana umekuwa kidogo, na kwa leo tumeshughulika kutafuta zile meta zote 30 na tumezipata. Kwa hiyo tunaomba raia wale wote ambao tumezungukia warespecte les 30 mètres, waanze kubomoa wao wenyewe, kwa maana commission inamaliza. Tunapenda ile santimetre 30 ienee na barabara ipanuke kufatana na kiwango ambayo imepangiliwa.
Upande wako wewe umeona hiyo kazi imefanyika. Je, mmeridhika nyinyi watu wa shirika la kiraia?
Tumerizika kwamba watu wengi walikuwa wamepunja na kumekuwa hali zenye watu wamoja wametembea katika kiuficho, lakini tumedécouvrir hayo na tunashukuru wa raia ambao walitushindikiza mwa hii kupima hii mamètres yote. Tunashukuru wale wa raia na wale ambao watabomola mafasi zao wasihukumu serikali, kwa maana waliingia mumeta kufatana na planche yenye ilikuwa prévue.
Tunashukuru.
Asante.
Maoni yako ni nini kutokana na hii harakati ya kupima meta za barabara?
Maoni kama maoni yangu tumeona kama mnafanya vitu vizuri sana, sababu jinsi barabara kipindi ilianza kuleta manyanga, lakini hapa tunaona kama mnasahisha na siku mingi tulilia barabara, yafaa tukubali matokeo.
Wewe ni mkaaji wa wapi?
Kamongola, quartier Kalundu, avenue Kamongola numéro 131.
Hapa maeneo ya
Okay.
basi ile ile tu.
Ni serikali inafanya kipindi unakuta sisi tulikuwa naanza jiuliza, walitutangazia kama barabara ni ya 30 mètres. Mais sasa tulikuwa naangalia kwa macho yetu kabla hatuyapima, tunaona haienei. Ni kwanza tunafurahi kuona serikali inajidéterminer kuonesha watu que mlengo yake ni ile ile ya 30 mètres.
Yaani mumejionea kwa macho yenu kama imepimwa 30 mètres.
Ndiyo tumejionea, ila bado haiyatengenezewa tuone kama banaeneza ile 30 mètres. Mais kupima tumejionea kwa macho yetu kama ni 30 mètres.
Sawa.
Watu waelewe
Sababu walipenda muda mrefu walitafuta barabara na serikali leo inatukumbuka kwa kupata ile barabara. Kumbe waelewe na ile fasi serikali inakamata ilikuwa ni fasi ya serikali tangia miaka yote, na ile fasi ilikuwa ya leta, ile 30 metres leta ya kuingilia mtu nafasi yake mpaka pale.
Tunaona vile vile ofisi ya Kalundu nayo naguswa. Unasema nini kutokana na ile?
Kwanza ile ni mfano ya kwanza kwa kuona hata ile ofisi ya serikali nayo inagusiwa, na njoo pale watu wanapaswa kuelewa kama sheria ni sheria na hakuna mweko ile ya sheria.
Kwa hiyo ujumbe unatolea raia wa Kalundu,
Wananusurika
wale ambao wameguswa, unawaambia nini? Waanze fanya nini kwa wakati huu?
basi waanze kujitayarisha na kuanza kubomoa wenyewe zile fasi ziligusiwa, wao peke waanze kubomoa bila kuchunga serikali ifike itie mashine pale au maajeza waanze kubomoa.
Tunakushukuru.
Viongozi waisha ongelea, ndio tunashukuru ile kazi endelee.
Ulihakikisha na wewe kuona jinsi wanapima 30 metre fasi yote,
Ndiyo nilihakikisha kabisa, niliona.
na unasema nini maoni yako wewe kama mkaaji wa Uvira?
Mie na bapongeza waendelee na kazi endelee mu barabara ijengwe. Asante sana.